Wakati tukiwa tumebakiza almost siku 4 kama sio tano kukamilisha dirisha la usajili wa Ligi Kuu Tanzania Bara la mwezi Januari, wekundu wa Msimbazi Simba wameendelea kusajili. Wameshasajili almost wachezaji watano mpaka sasa, lakini zipo taarifa kwamba kuna wachezaji wengine wanaweza wakatambulishwa. The Golden Boot ya leo specifically tunaenda kuangalia maeneo ambayo Simba bado hawajayafanyia kazi na ambayo wanapaswa kuyafanyia kazi either dirisha hili au dirisha lijalo, ili waweze kuwa title contenders maybe kwa msimu ujao au hata kwa msimu huu tulionao. Mimi ni Lusamwa Hamisi Lusamwa, niko na Leopard John, tunaenda kuangalia specifically kuhusu Simba. Simba amesajiliwa Chama. Hivi Chama amesajiliwa, amerudishwa?
Amerejeshwa lakini
Amerejeshwa. Amesajiliwa Kibabage, si ndio? Amesajiliwa Tenja, sawa. Amesajiliwa Ture, si ndio? Amesajiliwa Gueye, wachezaji watano. Na zipo taarifa Anicet Oura anaweza kaingia, lakini Jospin Loemba naye anaweza akaingia. Sajili saba kama hizi mbili za kwa zina ukweli, maana bado ni tetesi. Ni eneo gani la Simba kuwa kuzingatia mchezo tuliouona dhidi ya Esperance? Ni eneo gani Simba wanapaswa kuboresha?
Kwanza always nimekuwa nasema Simba bado hawana pure number 6 katika hilo eneo. Kagoma msimu huu amestruggle sana. Amekuwa hafanyi matendo kama ambayo alikuwa anafanya kwenye msimu uliopita, na hiyo ndio imekuwa ni very cost kwa upande wa Simba. Unaangalia Kagoma katika eneo la kasi amekuwa haendani na kasi ambayo alikuwa nayo msimu uliopita, yaani kwenye kugusa matendo kwa uharaka amekuwa yupo nyuma kwa siku za hivi karibuni. Angalia mechi dhidi ya Esperance, kile ambacho alikuwa anakifanya. Mtu kama vile Jack Diarra alikuwa anapata uhuru wa kudribbling na mpira kwa sababu eneo la kiungo la Simba lilikuwa limepoteana kwa asilimia 90. Unaangalia wale viungo ambao walidhibiti Simba ile siku ukija kwenye age numbers ni umri mkubwa, kwa maana unamzungumzia mtu kama vile Hussein Tika ni 27 years plus. Unamzungumzia mtu kama vile Konate, umri umeenda kwa sehemu, lakini pia kwa Onuche raia wa Nigeria yule mwenye rasta, umri umeenda kwa kiasi fulani. Kwa hiyo unaangalia kwenye eneo kama hilo tungeshuhudia mtu kama Kagoma, though naye pia ni edge go kwa sehemu, lakini angeweza kuiwin hiyo battle au ingekuwa the same same, lakini unaangalia Esperance viungo wake waliwin hiyo battle kwa urahisi. Kwa maana gani?
Kwa hiyo Simba wanapaswa kutafuta mchezaji mwingine ambaye atakuja kuwa pure number 6.
Yeah, pure number 6. Yaani yule mvunja kuni kabisa sisi ambao tunasema, na sio tu hata kama waende kwenda kuchukua nje, humu humu ndani wapo wale wazawa ambao sio gharama.
Kwa mfano nani? Kwa mfano nani?
Kuna mchezaji mmoja anaitwa Idi Harid Gego, Singida Black Stars. Nenda pale kagonge hodi tena akupe bure, utapata kile ambacho unakikosa kwenye timu yako. Angalia jana nilikuwa naangalia mechi ya Singida Black Stars dhidi ya AS Oto ya Congo. Mwalimu wa Singida kwa maana David Ouma alikuwa kwenye squad selection yake ambayo aliiweka, alianza na viungo watatu kwa maana Idris Diomande, Khalid Aucho na Khalid Gego. Angalia kazi ambayo alikuwa anaifanya Gego, yaani walikuwa wanampa uhuru Khalid Aucho ambaye kwenye umri tunasema yeye ni maji ya jioni, alikuwa akimbizi baadhi ya maeneo kwenye uwanja, and then juu yake akamweka mtu kama vile Emmanuel Keyekeh pamoja na Lamine Jaju, akaweka ile balance. Simba kiungo ambaye anaweza akaweka ile balance kwenye mizani, yani timu iwe level muda wote, anakuwa kama vile punda kiwanjani, hawana yani ni kama vile kila mtu kwenye eneo la energy wamekuwa yuko down kwa sehemu moja ama nyingine. So timu kama Simba lazima iwe na mchezaji ambaye ni punda kiwanjani, kama ilivyo kwa National Al Ahly. Utamkuta mtu kama vile Aliou Dieng kwenye mechi ya Young Africans alikuwa anafanya hiyo kazi ya kuzunguka kwenye kila eneo la uwanja.
Okay, sehemu nyingine?
Njoo bado kwanza Mamelodi Sundowns, angalia wana mtu kama vile Marcelo Allende anafanya hiyo kazi kwa ufasaha kweli kweli. Angalia pia Mamelodi hapo hapo wana mtu kama vile Teboho Mokoena anagusa maeneo mengi ya uwanja. Mfano mzuri tu kwa hao hao Esperance wana yule Onuche raia wa Nigeria anagusa maeneo mengi ya uwanja kwa uharaka. The same kwa Young Africans wana mtu kama vile Damaro Kamara anafika kwenye maeneo mengi ya uwanja. Simba kiungo wa aina hiyo ameweza kumisi kwa sehemu moja ama nyingine kidogo. Ambaye ana hiyo kariba ni Nabi Kamara ambaye naye pia anakosa huo usaidizi wa kimatendo na viungo wenzake ambao wanamzunguka pale. Muda mwingi wanakuwa wanampa mzigo mzito ambao kama binadamu sometimes lazima utamshindwa. Lazima kwenye kazi kama hiyo kuwe na msaada angalau wa namba 8 ambaye anakuofa na wewe pia kwenye hayo majukumu ambayo utakuwa unayafanya. Eneo lingine kwa upande wa Simba ni katika eneo la winga, kwa maana kiungo mshambuliaji kutokea pembeni. Simba wamekuwa wana struggle. Juzi wakati naangalia mechi ya Esperance nikawa najaribu kuangalia coach alikuwa anainua ubao kumleta Elia Mpanzu, nikawa nafikiria nani mwingine ambaye anaingia, afu Kibu alikuwa ameshatoka, and then nikawa sipati majibu, kwa sababu unaona timu kama Simba lazima iwe na washambuliaji wasiopungua watano kwenye hilo eneo. Jaribu kuangalia kwenye kila timu kubwa, always nimependa kuitolea mfano National Al Ahly. Al Ahly kwenye mechi ya Young Africans alianza Mahamudu Hassan Trezeguet katika upande wa pembeni, lakini nje alikuwa na mtu kama vile Ashraf Bencharki ambaye kwenye hilo eneo akitoka Trezeguet anayeingia the same same, lakini pia alikuwepo mtu kama vile Hussein Al Shahat katika hilo eneo, tunafahamu ubora wake. So timu kubwa ndo zimekuwa zinaishi hivyo mara zote, sio unakuwa na mawinga watatu wanne unakuwa unatosheka. Just imagine Simba hii leo akapata Angels Elia Mpanzu, huku utaanza na Kibu Dennis, maybe kocha afanye switch up ya kwanza na Libasse Gueye upande wa kushoto, afu uone nani ambaye atakuwa ni backups ya hao wachezaji, huoni nani ambaye anaweza kuja kureplace kwenye hiyo nafasi.
Kwa hiyo Simba wanapaswa kuongeza winga mwingine.
Yeah, of course Joshua Mutale.
Kwa hiyo kuhusishwa na Anicet Oura ni sawa sawa, kwa sababu Anicet Oura ni versatile.
Yeah, of course. So amemtoa Joshua Mutale Budo ambaye alikuwa kwenye hilo eneo, so lazima wa replace katika hilo eneo.
Mstamani.
Ndio timu kubwa zimekuwa zinaishi kwa sehemu moja ama nyingine. Kwa hiyo bado lakini katika upande wa right back, upande wa kulia, bado Simba wanahitaji mbadala wa Shomari Kapombe. Ni wazi umri umeenda kwa sehemu moja ama nyingine. Yeah, of course, jaribu kuangalia mpira ambao ulipigwa na Ben Hamida, mlinzi wa kati wa Esperance, Shomari Kapombe, kwenye akili, kwenye macho ya nyama, yeye ndiye alikuwa wa kwanza kuweza kuwin ule mpira, lakini Jack Diarra anatoka nyuma, anamuin, anampiga chenga ya mwili na akili, anaweza kufunga bao.
Alipimwa umri. Jack Diarra kidogo amtoe roho.
Huwezi kumlaumu, kila mmoja anafahamu umri wake. Kuna muda tu umri utakuwa unakuhukumu kwenye uwanjani, so ndio maana timu kubwa kama Simba ambapo wakiona mtu kama yule watafahamu kuna muda watakuwa wanauhitaji wa kile ambacho yuko nacho yeye.
Very true.
Kwa hiyo lazima wawe na mtu ambaye atakuwa anamchallenge kwa sehemu moja ama nyingine.
Wanahitaji mtu wa kumchallenge Kapombe au wanahitaji mtu ambaye atakuja kumweka pembeni Kapombe aliachezee ili Kapombe walau apate muda wa kupumzika.
Ingia sokoni. Yeah, of course. Yaani wanataka mtu ambaye atakwenda kuchukua nafasi ya Shomari Kapombe moja kwa moja and then Shomari Kapombe awe backup. Kwa maana gani? Kwamba wasilete mtu ambaye levels kazidiwa na Kapombe au wasilete mtu ambaye kwenye levels yuko sawa na Kapombe. Walete mchezaji ambaye kwenye upande wa kulia kwenye levels yuko juu zaidi ya Shomari Kapombe kwa wakati huo. Na respect kiwango cha Kapombe, ni miongoni mwa walinzi bora Tanzania, ni miongoni mwa walinzi bora Afrika Mashariki na ni miongoni mwa walinzi bora pembeni ya barani Afrika.
Kwa misimu kadhaa iliyopita.
Lakini kwa wakati huu umri unamhukumu Baba Esther. Simba inabidi waingie sokoni kuangalia mlinzi mwingine wa kulia. Bado siku 4 I think kabla ya dirisha dogo kufungwa la usajili. Kwa hiyo viongozi wa Simba inabidi wafanye kitu kwenye hili ili mradi kwa maslahi ya Simba, ila la sivyo watakuwa wanamlaumu mzee wa watu kila siku.
Eneo jingine ambalo Simba wanapaswa kwenda kulifanyia maboresho kwenye kipindi cha hizi siku 4 zilizobakia, walau waweze kuwa title contenders, waweze kuwa challenge Young Africans ambao wako favorite kwenda kuchukua kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara, ni eneo gani?
Kwanza niseme kitu kimoja kwamba mpaka hivi sasa gari la Simba katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika limebakia na tairi moja. So matairi matatu yameshang'oka.
Hamna tairi. Kwenye ligi ya mabingwa gari ya Simba haina tairi.
Mimi bado ninaamini huenda maiti ikafufuka katika mchezo dhidi ya Esperance. Maana
Hiyo inakuwa haijawa maiti babu. Inakuwa haijawa maiti.
kwa sababu ukiangalia kuna wanasema usimkatie mtu tamaa moja kwa moja.
Maiti waga ya mki. Sio Simba kwenye ligi ya mabingwa msimu huu.
Sababu ukiangalia kwenye hesabu za haraka haraka pointi 9 unafuzu hatua ya robo finali.
Shida ni moja tu. Bado kuna game dhidi ya Petro Atletico Angola. Hapo ndo shida ilipo.
Lakini mi bado nina matumaini na klabu ya Simba kwa maana ya kile ambacho ameshakifanya nyuma na ile experience ambayo wako nayo kwenye hii michuano. So bado ninawapa hiyo imani kwa maana wapo wengi ambao walimkatia tamaa Simba wakati mchezo wa robo finali mara baada ya kufungwa bao 2 dhidi ya Al Masry, wakasema Simba kwisha, lakini mimi binafsi yangu nilikuwa ni miongoni mwa watu wa mwisho ambao nilimkatia tamaa Simba na niliamini kwamba Simba anayo nafasi ya kutinga hatua ya nusu finali. Angalia ambacho kilitokea. So scenario kama hizi ndizo ambazo Simba amekuwa anaziwini mara kadhaa. Bado ana michezo mitatu. Ukipiga hesabu kwa haraka haraka inakuwa ni ngumu, lakini tukiheshimu mpira, mechi tatu kwa Simba huenda yakatokea maajabu ya 8 ya dunia na kuweza kuandikwa katika historia za ulimwengu.
Okay, kwa hiyo sehemu nyingine ni ipi? Baada ya fullback 2, winga, Na namba 6. Eneo jingine ambalo Simba anapaswa kuboresha ni lipi?
Eneo la mwisho la kushambulia kwa maana ya pure number 9. Simba bado wana struggle.
Jonathan Sowah umemkatia tamaa?
Yaani Sowah, najaribu kufikiria Sowah wa msimu uliopita na Sowah huyu ni tofauti, lakini roho inaniambia ni yule yule kwa sababu wote wanajiita kwamba ni Simba weusi. Kwa sababu Sowah, yani sijui ana shida gani. Ni Sowah ambaye kwenye kufunga amekuwa anapata tabu kweli kweli. Mpaka hivi sasa akiwa na Simba I think ana mabao 3 kwenye mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini bado sio kwa level zile. Trust me, unapozungumzia wale A-list striker ndani ya Ligi Kuu ya NBC Premier League, anaanza Jonathan Sowah, wengine wanafuata. So why msimu huu amekuwa ana struggle?
Kwa hiyo kwa nini sasa Simba aende akachukua striker mwingine?
Zo nafahamu. Ya, sasa tunataka ile current improvement ya mchezaji. Kama amestruggle tunamwacha. Azam FC nakumbuka misimu mitatu nyuma walimleta Idris Ilunga Mbombo. Very CV players namba 9.
Bonge la mchezaji kwenye CV.
Yeah, of course. Lakini akawa
Na by the way sio tu issue ya CV. Idris Mbombo bonge moja la mchezaji.
alifanya nini?
Alifeli.
Heritier Ebenezer Makambo alivyorejea mara ya pili ndani ya Young Africans.
Alifeli.
So hivyo ni vitu vya kawaida kwenye mpira. So timu kama Simba haitaki kuwa na mchezaji wa aina hiyo.
Very sure.
Lazima huyu ameshafeli, pengine haikuwa riziki yako, jaribu kutafuta mtu mwingine. Hawa hawa Simba ndio ambao walimtoa Meddie Kagere. Tangia hapo wakawa wana struggle. Pengine Jonathan Sowah ndo akaja kuwa matumaini kwa upande wa Simba kwamba anaweza akapita pale ambapo amepita kina Meddie Kagere, walipopita wakina Chris Kope Mutshimba Mugalu, lakini imekuwa tofauti kwa sehemu moja ama nyingine. Amekuwa ana struggle zaidi ya siku na siku, amekuwa tu anapatia Simba hasara. Kwa maana hii leo Sowah hatakuwa sehemu ya mchezo dhidi ya Simba kati ya Mashujaa FC kwa sababu amefungua mechi 5.
Na card, yes.
So unaangalia mchezaji kama Sowah kwenye matukio kama hayo amekuwa haonekani. Ukiangalia kwenye CAF Champions League ana kadi ya njano inasoma pale kwenye kila mchezo. Hiyo inakuwa ina riski katika sehemu moja ama nyingine. Kwenye nidhamu amekuwa anapata taabu sana Jonathan Sowah. Kwa hiyo Simba eneo lingine ambalo inabidi waende kufanyia recap ni katika hilo eneo la kushambulia la mshambuliaji kinara kwa maana namba 9.
Simba mmepewa ushauri na Leopard John kwamba mnatakiwa kusajili nambari 2 ambaye atakuja kumweka bench Shomari Kapombe, msajili nambari 6 atakayekuja kumweka bench Yusuf Ali Kagoma, msajili winga ambaye atakuja kuwa challenge Lebase Gueye, Elie Mpanzu, then yeye awe watatu. Lakini pia mnapaswa kupata nambari 9 ambaye yeye atakuwa clinical finisher au Letho ambaye atakuja kuisaidia Simba Sports Club. Ilikuwa The Golden Boot. Mimi ni Lusamwa Hamisi Lusamwa, nilikuwa na Leopard John. Siku nyingine nayo ni muda na ni siku tutaendelea kuwepo mahali hapa.